Bas, nikisimama hapa naitwa Evaline. Mimi ni Mluya kutoka Busia, but nimeoleka Kakamega, Malava Kabarasi. Na nikisimama hapa nitaongea nikipongezi Natembeya. Gavana wetu amekuwa mheshimiwa mkuu, tunamheshimu kwa watu wote kwa ile kazi yenye anafanya. But tunashangaa sana, hata mi nikikaa hapa nashangaa sana kuona jinsi venye wanamtesa. Tumekuwa hapo mlimani kama tumekuja kuona kesi yake, hata hatukumuona face, tukapata amesha watu wameshiku, vijana wameshikwa hapo, tukahang. But sio vizuri juu intakana mkishika mtu mnashika na sababu, sio kushikashika tu. Mimi kama daktari Bwana Ruto, tunakupenda sana, hatujakukataa. Lakini kwa mengi yenye ulituagiza kama sisi wamama haujawahi tufanyia. Wakati wenye ulitafuta kura, ulitafuta kwa njia ya utaratibu sana. Nafikiria hata pale Ikoli nikisimama, Bwana Ruto, ulikuja pale Ikoli Secondary. Kuna mambo yenye uliagiza pale wa mama mboga mingi sana. Hakuna kitu yenye ulifanya. Mimi natoka hapo Ikoli Secondary hapo. Hata kwa hiyo shule ya Ikoli Secondary kuna mtoto wangu alikuwa anasoma pale. Maagizo yote yenye ulituagiza pale Ikoli hakuna kitu yenye ulifanya hata moja. Mpaka saa hii hata wana bodaboda bado wanakulia. Sisi wa mama mboga tunakulia. Hakuna kitu yenye umetufanyia hata moja. Kwa hivyo saa hii bwana daktari, tunaweza kuomba umefanya kidogo, wachiaka hata wenzako pia nao wasikie vizuri. Juu kama sisi tumeumia sana, hatuna uzuri. Saa hii hata ukiangalia hii masomo ya nini inaitwa CBC. Nimekuja nikapata hii CBC ya kwamba sasa hata CBC sio tena CBC. Umegeuza hayo masomo yamekuwa sasa tena watoto wanarudi kwa masomo ya kitambo. Sasa unatupeleka wapi? Mtoto amezoea kusoma masomo ya CBC, inapatikana saa hii sasa tena wameleta zile vitabu za zamani ati mtoto wa grade 9 saa hii tena amerudishwa, sasa amepewa vitabu za form 1. Unatupeleka wapi? Sasa hata ule mtoto kwa masomo anachanganyikiwa. Sasa mtoto ajui aende wapi na aingie wapi. Hapo daktari hatuoni kama tuko sawa. Na kama nani wetu Natembeya, kijana wetu Natembeya, mimi nampongezi kwa kazi yenye anafanya. Na utie mkazo, sisi kama Waluya tuko nyuma yako. Na bado nasema kama mimi Evaline niko nyuma yako Natembeya. Mahali popote penye utakanyaga tutakanyaga na wewe. Na pale bunge ya Jacaranda wa mama tuko wengi. Tuko karibu wa mama 20. Usione wawili watatu wakiongea watano venye tuko hapa wanne. Tuko wa mama karibu 20. Na tunataka tukushike mkono na wewe pia tushike mkono. Tutembelee mahali pamoja. Na mahali penye utakanyaga tuko na wewe pamoja. Tunataka tuvute hiyo mkamba mpaka leo si pia Waluya turidhike, tujue tuko na Mluya wetu ambapo tunaweza lilia. Wanasema mvua inakupiga kwa mtu wako. Tumechoka kufata kabila ingine, tunataka tufate Natembeya. Mshikane muwe kitu kimoja. Alafu nikiongelea nikifika hapo kwa Timu Wanyonyi, pia naona hapo pale kando tunakuunga pia Timu Wanyonyi, mshikane muwe kitu kimoja. Sasa Waluya tunataka kurudi kitu moja, tusikue kando kando, tuwe kama Wajaluo wenye wanapigia kura kwa mdomo. Sisi hatupigii kura yetu kwa mdomo. Sisi ni tit for tat. Tunamalizana kwa debe na tunamalizana na wewe kama na wewe pia umetupatia msimamo, umetupea msingi, na hiyo msingi ndio sasa tunatafuta saa hii. Tunaona pale Trans Nzoia umefanya kazi mzuri, mabarabara umetengeneza Natembeya, kila mahali ukipita saa hii iko safi, hata mpaka saa hii Waluya tunafurahia. Mtu kama nani daktari, nikiona saa hii hata kama wakale wako saa hii wameanza kurudi kwa Waluya kufatana na ile kazi yenye unafanya, hawaoni pia kama unawapeleka vizuri. Ukiangalia hata upande wa miwa, sisi ni wakulima wa miwa. Daktari, unatupeleka wapi? Ikiwa mashini penye tunaweza peleka miwa zetu, na unajua Waluya tunalima miwa ndio tunasomesha watoto. Hata nyinyi saa hii Wanandi mumeacha kulima mahindi yenye mlikuwa mnalima mingi, mnalima miwa na tayari hizo makampuni mnauza. Mnatupeleka wapi? Sisi tunasomeshea watoto kwa hiyo miwa.
Hiyo miwa, hizo makampuni zenye tunaipeleka ndani miwa ndio mnauza ovyo ovyo. Hapo daktari, hatuoni kama tunafurahia. Hatuoni msimamo yako kama iko pamoja na sisi. Kwa hivyo umefanya kazi kidogo, hatujakudharau, lakini umefanya kazi. Achi yako kijana naye pia ashikilie hapo, tuone naye kazi yake pia itaendelea aje. Hapo tunakushukuru. Ni hayo tu, Mungu akubariki.